Kufuatia sherehe ya Jacqueline Wolper tumeweza pia kumfahamu mama yake mzazi pamoja na baba yake huyu hapa. Sasa hatujui ni babake kivipi, lakini kumezuka maswali mengi sana, watu wakijiuliza kwa nini Wolper ni mweupe alafu wazazi wake ni weusi. Kwa nini? Okay, tuachane na wazazi. Hebu tuangalie ndugu zake wengine. Hawa ni kaka zake. Mbona hakuna hata mmoja ambaye ana rangi at least kama ya kwake? Watu wamekuwa wakijiuliza sana hili swali na hawajapata jibu. Sasa labda kuna mtu anaweza akatuelezea ukiachilia mbali kusema labda Wolper amejichubua na nini, hatuwezi kujua. Inawezekana Wolper naye pia ni mweusi, lakini mbona tangu tunamfahamu Wolper alikuwa ni mweupe hivi hivi? So maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini pia lingine kubwa kuliko ambalo limezua gumzo katika mitandao ni baada ya ile interview ya wazazi wa Wolper. Yani jana kulikuwa una heka heka kweli kweli, yani kwa sababu ilikuwa kila ndugu ambaye anafika kwenye hiyo sherehe basi atahojiwa. Sasa ule wakati wa kuhojiwa wazazi wa Wolper, kilichokuja kutokea sasa, mimi sitaki kuongea sana, bali ningependa tu nyie wenyewe muweze kuona. Lakini pia siku ya jana Wolper pia alifanya kitu kizuri sana, kwa sababu tuliona alionyesha upendo wa agape, upendo wa hali ya juu kwa mamake mzazi kwa wakati ule anamuaga. Unajua sasa hivi tena anakuwa sio mtoto wa familia Masawe tena, anakwenda kuolewa katika familia kina Rich Mitindo na atakuwa huko. Kwa hiyo aliagana na mamake kwa machozi kweli kweli. Yote tutakuja kuyaona hapa hapa, wewe endelea kubaki na sisi. Hii ni moja kati ya video Wolper akiagana na babake namna hiyo, yani kishikaji kweli kweli, inaonyesha ni kwa namna gani Wolper alilelewa vizuri sana na upendo na wazazi wake. Kuna watu hatuwezi hata kushikana mikono na baba zetu, hiyo iko hivyo, inafahamika pia, lakini kwa upande wa Wolper ilikuwa ni tofauti.
Naomba onyesha upendo huo hadharani.
Lakini pia ukiachilia mbali hilo, bwana MC unayemuona pichani hapo hatujawahi kumuona wala hatumjui, na tumeshazoea kuona sherehe nyingi za mastaa waga zinashereheshwa na mastaa ambao ni maarufu, lakini huyu jamaa hatujawahi kumuona. So hiyo pia imemletea unique mwingine Wolper kama vile ambavyo ametaka, japokuwa watu wengi wameongea vitu vya tofauti kwamba hii sherehe haijawa nzuri, haijawa kama vile ambavyo Wolper alikuwa na inadi na nini. So mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini mimi nataka basi uende ukaone kile ambacho kili happen jana.
Nazungumza na baba na mama mzazi wa biharusi wetu mtarajiwa ambaye ni Jacqueline Wolper. Shikamoo baba.
Marhaba bwana.
Za kupendeza.
Nzuri sana.
Nzuri sana. Shikamoo mama.
Marhaba.
Za kupendeza mama.
Nzuri sana.
Nzuri sana. Kwanza hongera, unaenda kumuoza binti yako. Jacqueline ni binti yako wangapi?
Binti yangu wa kwanza.
Katika watoto wangapi baba nataka kae huko, watoto wangapi ambao upo nao?
Katika watoto wanne.
Watoto wangapi?
Wanne.
Wanne.
Ukimsikiza vizuri mama Wolper, sauti yake ina sound kama Jackie. Halafu mama yuko na attitude. Mimi sijaelewa jamani, na hii pia ilifanya kuleta maswali pia kwamba kwa nini mama, mbona mama kama hana furaha, mama kama anakaa yuko na suspect kila mara.
Wote wa kike ama wa kiume wapo?
Wa kiume. Binti yangu ni yeye peke yake.
Okay, wanne waliobakia ni wa kiume. Sawa, baba, wakati binti
Kabla hatujafika kwa baba, mama anaonekana na hasira sana. Unajua siku za shughuli mambo yanakuwaga mengi. Sasa huenda kwa namna moja ama nyingine mama wanaweza kuwa wamemkera. Manake kukerwa kwenye shughuli inakuwaga ni moja kati ya kitu ambacho kinatokea katika hilo tukio la sherehe. Lakini pia tukirudi kwa upande wa baba, okay, hebu tuone.
Anataka kutarajia kufunga ndoa, alikucheki ama nani alikuletea taarifa kwamba binti tayari anajiandaa kufunga ndoa?
Yeye mwenyewe alikuja pamoja na watu wake, kaniambia baba, nataka nifunge ndoa yangu. Nikamwambia mama, jambo jema sana kwa
Wait a minute, hebu cheki hilo jicho la mama Wolper kwanza. We, yani ni kama ana onyo fulani hivi.
wazazi. Tunafurahi. Basi ndio tukafanya mipango sana kwa wazazi. Tunafurahi. Basi ndio tukafanya mipango kama hivi ili tuweze kumwaga mtoto
Unaelewa? Lakini
wetu.
Binti
mama mpaka kipepeo kinapunguza spidi. Ui.
Wolper, ni harusi yako ya ngapi kwa watoto wako ambao umezaa? Mama ameniambia wako watano. Kwa hiyo ni harusi yako ya ngapi ambao unacheza leo?
Ni harusi yangu ya kwanza kwa mwanangu ambaye niliyemzaa.
Hebu furaha yako ipoje wakati unaona binti?
Furaha yangu ni kubwa sana, ndio maana nimetulia, sitaki fujo.
Sitaki fujo.
Kiukweli mama anamwangalia mzee kwa hasira sana, na ukiangalia kuna vitu vingi sana hii video inazungumza. Yani kiuhalisia ni kwamba inazungumza vitu vingi sana. Inaonekana kuna sintofahamu ambazo zinaendelea juu ya baba na mama Wolper, pengine wana issues zao na hawataki kuzionyesha mbele ya umma. Sijui kama hawa wazazi wameishi pamoja na mpaka sasa hivi wanaishi pamoja, I don't know, lakini inaonekana kuna some issue ambazo zinaendelea, na ndio maana mama Wolper jicho lake, hebu tu concentrate kwenye jicho.
Sawa. Hebu furaha yako ipoje wakati unaona binti?
Furaha yangu ni kubwa sana, ndio maana nimetulia, sitaki fujo.
Sitaki fujo. Sawa. Mama, tumalizie chochote, unamwambia nini binti anaingia kwenye ndoa?
Binti yangu mimi namwombea Mwenyezi Mungu ampe heri na baraka, awe na maisha mazuri.
Sawa.
Sijui, hebu cheki sura ya mama. Mama kanuna, mama hataki. Kwani kuna shida gani? Me I don't understand. Lakini pia ameondoka kabla ya kuaga hapo katika hiyo interview. Yani hajaruhusiwa na mtangazaji, tayari huyo anaondoka. So that means kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea sio kizuri na kimemkera ama kinaendelea kumkera kwa wakati huu. Jamani, what's going on?
Mama wa binti anaingia kwenye ndoa.
Binti yangu mimi namwombea Mwenyezi Mungu ampe heri na baraka, awe na maisha mazuri.
Sawa.
Wait, what? Where are you going, mama? Jamani, mbona haraka na ghafla hivyo?
Mama, wacha tuendelee na baba. Mweneni baba nataka kae huku, mama kae huku. Mama kae huku. Na
Mimi sijui, sielewi, lakini baba ni kama amestiriwa na suti hivi, I don't know.
hapa nazungumza na baba.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wanaingia hapo ukumbini, mama pamoja na baba. Ila nyuso zao hazina furaha. Yaani kila ukiangalia unaona kabisa kwamba yani mama design kama anafanya tu, sasa itakuwaje? Yani kama hajapenda kilichoko pembeni yake hapo. Sio unanielewa? Sio mnanielewa? Look at the attitude. Mama design kama hana furaha kiukweli na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Huyu ni kakake kabisa na Wolper. Inawezekana labda ni mtoto wa baba mdogo, sijui, I don't know, lakini mama amesema na watoto wa kiume watatu, Wolper ni wanne. Lakini siri ya baba wa mtoto anayejua ni mama. Hebu tuliache hili kama lilivyo guys, tusiingilie sana ya mambo kwa sababu you never know. Siri ya mtoto bana anayejua ni mama. Mama ndo anajua baba wa mtoto ni nani. So tusishangae kuona Wolper ni mweupe alafu familia nzima hakuna mweupe hata mmoja. Mama anaelewa kila kitu juu ya hili. Kwa hiyo huenda pia Mungu ameamua kwamba Wolper awe mweupe, familia nzima wawe weusi. Though kuna watu ambao wamecomment na kusema kwamba Wolper amejua kuwatukanisha kwa sababu amekuwa mweupe halafu hakuna mweupe katika hiyo familia. Kwa hiyo kama kulifanyika ka mistake hapo awali, hii ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kuleta mtafaruku kwamba kwa nini mtoto amezaliwa mweupe wakati mama we ni mweusi, mimi baba mtu ni mweusi. Okay, wakati wa keki ukafika, keki zilikuwa ni nyingi. Hey, hiyo unayoiona hapo ni moja tu. Kuna nyingine ziko kule pembeni zimepangwa. Yaani ni zimepangwa hivi, zinaenda juu kama ngazi. I say, for real Wolper alijipanga sana na alikuwa amepania hii sherehe yake, na naona kwa asilimia kubwa sana imeenda kama jinsi alivyokuwa anataka, na mambo yamekuwa ni mazuri, mambo yamekuwa ni mengi, amekata keki, maisha mazuri yameendelea huko kwenye sherehe. Amesema pia kwamba sherehe bado nyingine hapo katikati, kwa hiyo kaeni mkao wa kula kwa sababu sherehe haijaisha. Sasa hapa alikuwa anaagana na mama yake, Wolper anampenda sana mama yake. At least this time akawa na furaha. Sasa sijui nini ambacho kilimkumba awali, I don't know, lakini sasa hivi tunaona yuko na furaha. Hem, tumsikie na MC. Oh, wameweka wimbo wao, tutamsikia MC, lakini MC wetu wa leo ndio huyo hapo. Na hayo ni mapenzi ya Wolper kwa mama yake. Hapo amemkumbatia huku akiwa analia, maskini, anampenda mama yake. Lakini sasa shida ni hayo maparachuti aliyovaa. Unamhagi mtu unashindwa hata kumfeel. Oh, hapo sasa anashindwa hata kumfikia kumhagi vizuri mama yake. But all in all, sherehe ilikuwa ni nzuri. Mimi kwa upande wangu naona Wolper amependeza, hata watu wanasema hilo gauni jeusi halikufaa vae katika send off, lakini binafsi naona alidamshi. Sherehe nzima ilipendeza. Wolper analia, anamwaga mama yake jamani. Mpeni tishu. Mpeni tishu bana, analia.
Okay, alright. Mimi mpaka hapo sina la ziada. Make sure tu unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Fanya uolewe, tafuta bwana uolewe wewe. Umri ushaenda huo. Olewa ufanye send off na wewe. Acha kucomment kwenye send off za watu hawajapendeza na nini. Mimi sina la ziada. Bye bye.